Mtazamaji wa Costa TV, mimi ni Emmanuel Fanuel na nimefika katika eneo la tukio ambalo tukio limejitokeza maeneo haya ya Mtoni Mtongani kwa Ndengereko, ambapo inasemekana na inasadikika mtu mmoja mwenye jinsia ya kiume mwenye makamo ya umri fulani hivi ya utu uzima amefariki dunia na kifo chake kikisadikika kwamba shingo yake ikiwa imekatwa, yani imechinjwa maeneo ya umu, pamoja na kichwa kuwekwa katikati ya reli, mwili kuwekwa pembezoni mwa barabara hiyo ya reli ambayo inapita treni. Sisi kama Costa TV tukasema ngoja tuzungumze na wananchi baadhi kuweza kufahamu nini hasa kilimkuta na mashuhuda walioweza kushuhudia tukio hilo, walau kwa udogo waweze kutuambia ili iwe faida kwa Mtanzania mwenzetu kuweza kukusaidia kupata taarifa hii, kama unaweza kujilinda ujilinde mwenyewe ama uchukue tahadhari hii mapema. Mimi ni Emmanuel Fanuel wa Costa TV, tutakuwa hapa mwanzo mpaka mwisho. Shukrani sana. Kama nilivyokuambia, nipo na mwananchi ambaye naye alikuwa shuhuda wa tukio hili lililotokea pale relini maeneo ya Mtoni Mtongani. Nikazungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu nini hasa alikiona. Habari ya kwako?
Salama.
Za uzima?
Nzuri.
Kwema?
Kwema tu kaka.
Unakujua kama nani?
Mi ni mkazi wa Mtoni, nakaa mitaa relini. Nilikuwa nimepita kwenye hilo tukio, nikakutana na hilo tukio, mtu amechinjwa, kiwiliwili kipo sehemu kwenye reli na kichwa kipo kwenye reli, watu wakajaa, tujajua sababu ni nini. Watu kuojioji, ni mkazi wa pale pale mitaa ya mtaa Ndengereko, kama unaenda kwenye daraja la Mtongani ndio ikakutwa hilo tukio, lakini ambao watuhumiwa hawajapatikana, na sisi wananchi tunasikitika mtuhumiwa aliofanyiwa kitendo kama hichi hana hatia. Afu kitu kingine ni mshona viatu tu baba wa watu, hana, hatujui chochote sababu ni nini, kwa sababu sisi tumeshtukia hilo tukio tukaona kama vile hatuelewi. Pia tukaona askari wakaja wawili tu, hatujajua kilichoendelea tena mpaka hapo tukamchukua ule mwili ukafunikwa na kile kichwa kikafunikwa. Basi wananchi wakawa wanalalamika pale, lakini hatujajua kinachoendelea mbele. Sisi tukaendelea na safari, tukaacha matukio mengine wakaendelea. Kwa hiyo hatujajua mbele itakuwa nini, maana hatujui sababu, shida ni nini na ilikuwaje mpaka akafanyiwa ukatili kama huu, mtu kuchinjwa shingo, shingo kama shingo kae kwake na mwili ukae kwake.
Naam, kwa matukio haya maeneo ya relini nasikia yako mengi sana, matukio ya watu kukabwa, lakini hili kama limekuwa tukio kubwa zaidi. Nyinyi kama wananchi mnaiasa nini serikali?
Tunaomba msaada sana. Yaani hilo tukio ni kubwa sana, haijawahi kutokea. Maana tulihisi labda ni reli, treni labda ikawa imemfanyia hivyo, lakini tukashangaa. Treni haiwezi ikafanya kitu kama hicho, maana ingekuwa treni ingeshakuwa ni kama uji vipande vipande, lakini amekatwa shingo tu akaekwa huko. Yaani tukio ni kubwa sana, afu pia hiyo sehemu ni hatari sana kupita kama ni usiku. Huo mtaa unaogopeka, unaitwa Wandengereko, ni unaogopeka sana. Pia yani matukio mengi yanatokea, lakini hili limekuwa ni kubwa zaidi. Lakini tunaomba msaada serikali itusaidie, maana wengine ni vijana wenzetu, kaka zetu, pia ni ndugu zetu wanaofanya matukio kama hayo, lakini hawafanyiwi chochote. Tunaangaliwa, mtu anajua fulani ni mtu fulani afanya kitu fulani, lakini hawezi kufanya chochote, anamwangalia tu. Tukio linapotokea ndo anakuja anasema, au hata kama asemi, anaangalia tu, ananyama, anajua fulani ndo afanya hicho kitendo, lakini hawezi kusema chochote, ananyamaza.
Na kwa unavyomtazama marehemu ambaye alikuwa kama unavyosema kwa unavyosema inavyosadikika alikuwa amelala, mwili umelala pembeni na shingo liko pembeni. Ukiutazama labda sura yake unaona ni mtu wa makamu gani na mwili wake?
Ni mtu mzima, baba mwenye familia yake, pia anajulikana kwa sababu huwa ni makazi yake ni kule kule, anashona viatu kule kule mtaa wa Ndengereko. Ni mtu mzima pia.
Ulipokuwa kwenye eneo la tukio ukusikia labda minong'ono ya watu akisema labda alikuwa na bifu na mtu fulani?
Hapana, sijasikia kwa sababu mimi huwa nilikuwa napita ndio nikakutana na hicho kitu, nikasimama kuangalia, kweli nikaona iko kitu. Nilisikitika sana na niliumia sana, lakini sikuweza kuendelea kukaa pale kwa sababu nilikuwa nawahi kwenda kazini. Nikaachana hilo tukio.
Wewe ni mfanyabiashara pembeni mwa hii reli ambayo ni reli yetu ya Tazara kama sikosei.
Ndio.
Kipi hasa unawaambia wananchi wanaopita katika reli?
Kwa usalama wawahi kurudi mapema makazini, hata kama wanarudi wanachelewa kurudi, wasipite kwenye hii reli, wapite hata njia zingine, wapande usafiri, wasinyoshe miguu kwa miguu, sababu ni hatari sana, na pia ishakuwa ni kitishio kubwa kubwa sana. Mimi mwenyewe huwa naamka saa 10 nakuja hapa, naogopa, naangalia huku na huku, nakuwa na hofu, lakini ndio hivyo, namtegemea Mungu tu basi.
Ulinzi shirikishi mnaulipa?
Tunalipa kwa mwezi 2000. Kwa mwezi 2000, lakini bado ulinzi bado hujakaa sawa. Tunalipa kwa mwezi shilingi 2000. Tena takataka tunalipa shilingi 3000, lakini usalama bado. Maana mimi naamka sijawahi kumuona, sijakutana na mlinzi wowote saa 10 nakuja hapa kazini kwangu. Najilinda mwenyewe.
Mimi nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Aya, asante.